Mikono salama.
Tangu awali nimekuambia msikilizaji, hakuna kitu kilichokuwa kizuri kama kukaa katika mikono iliyo salama, lakini pia hakuna kitu kizuri kama kuamini kwamba aliye mbele yako ambaye ni Kristo ana uwezo wa kufanya jambo lolote lile ambalo mwanadamu hawezi kulifanya. Nilikuambia tangu awali tutakwenda kuzungumza na mwanazaburi asubuhi ya leo. Kitabu kile cha Zaburi mimi napenda sana kusoma. Ameandika maneno mengi sana ya sifa, lakini zaidi ile Zaburi ya 150 anasema, haleluya, msifuni Mungu katika patakatifu pake, msifuni katika anga la uweza wake, msifuni kwa matendo yake makuu, msifuni kwa kadiri ya wingi wa ukuu wake. Asubuhi ya leo tuko na mwanazaburi, penda kumwita Raymond Chimbuya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen, amen.
Kwema.
Asubuhi njema sana leo.
Amina.
Yes.
Leo nimesema haiwezekani tuanze mwezi hivi hivi bila kuwa na mwanazaburi. Lakini nikasema mwanazaburi huyo atakuwa ni nani? Wacha tuzungumze na mtumishi wa Mungu Raymond Chimbuya. Huduma inasemaje mtumishi?
Yes. Mungu ni mwema sana. Mungu ni mwema.
Amina. Aha.
Yes, huduma inaendelea vizuri, tunaendelea kumuinua juu huyu aliyetupa uhai.
Amen.
Yes, kwa hiyo ni lazima tumsifu kwa sababu unajua uimbaji una sifa kuu mbili.
Amen. Naam. Amen.
Kwanza unamtumikia Mungu duniani, lakini pia unamtumikia Mungu mbinguni.
Yes. Amen.
Kwa sababu kule mbinguni hatuambiwi kuna kitu kingine zaidi ya kuimbaji.
Ah.
Tunaambiwa watakatifu wakimsifu Mungu kila siku, wakizunguka kile kiti cha ufalme, kile kiti cha enzi kinainuliwa juu.
Ehe. Ehe. Wakizunguka kile kiti cha enzi. Amen.
Kwa hiyo hiyo ndio advantage tunayoipata waimbaji.
Amina.
Yes.
Lakini mimi natamani nifahamu huduma yako iko vipi katika ukaribu wako wewe na jamii, lakini wewe na Mungu.
Ya huduma yangu ninafanya secular. Huduma yangu inafanya vizuri kwa maana ninafanya sasa zile siku ambazo ni za weekend, lakini zile siku ambazo hazihusiani na shughuli zangu za kazi za ajira.
Aha.
Ule wakati ninapokuwa niko katika ajira nafanya shughuli za ajira kama kawaida ili mwajiri wangu asiweze kuliona tofauti kidogo. Lakini nje hapo nikisharudi kama saa 10, muda huo unakuwa free. Kwa hiyo pale naanza kufanya shughuli zangu binafsi ambazo kwa 90% shughuli zangu binafsi ni za kumtumikia Mungu.
Haleluya.
Yes.
Mimi jambo ambalo natamani nilifahamu kutoka kwako, wewe ni wakili, pia wewe ni mtumishi wa serikali.
Yep.
Ndio maana nikasema haiwezekani katika kumtumikia Mungu lakini pia kutumika huku na huku.
Yes.
Multipurpose.
Yeah.
Raymond Chimbuya.
Yes.
Kote kote unahitajika.
Kote kote nahitajika.
Na hata leo pia unahitajika mahali hapa.
Hata leo nahitajika. Na Mungu ananiwezesha kunipa muda wa kufanya kazi hivyo vitu vyote.
Amina.
Unajua Mungu anapokupa kipawa fulani, karama fulani, ana namna yoyote atakavyoifanya ili uweze kutimiza vile vipawa.
Glory to God.
Yes, for this sometimes kama ilivyokuwa ada kwamba mimi ni wakili, ni wakili wa Mungu kwa wanadamu, lakini pia ni wakili wa nchi katika sheria za nchi.
Amen. Amen.
Yes, kwa hivyo vyote ninaweza kuvifanyia kazi. So Mungu ananiwezesha.
Kwa wakati. Amina.
Tunayaweza yote katika yeye atiaye nguvu.
Katika yeye atutiaye nguvu.
Yes.
Ni yeye peke yake mwenye kuwezesha kumtumikia, lakini pia kutumika katika upande wa pili wa serikali.
Ni yeye peke yake. Yeah. Kabisa. Yes.
Mimi natamani nifahamu kwa nini mikononi salama mwa Yesu.
Ya hakuna kitu chochote hapa duniani yani utakachokifanya ukaweza kufanikiwa katika roho na mwili usipokaa mikononi mwa huyu mfalme Yesu.
Aha. Aha.
So tunasema ni vizuri kukaa mikononi salama mwa Yesu.
Hallelujah. Ni vizuri. Aha.
Na nimetolea mifano mingi pale. Hata Yohana, hata kule visiwani Patmo, alikuwa mikononi mwa Yesu. Yale yote aliyokuwa anayaona nje ya hilo isingekuwa na kitu.
Jesus. Aha. Aha.
Lakini pia nimewambia hata Musa alivyokuwa anawaongoza wakati wanavuka kwenye ile bahari, wingu lilikuwa linawaongoza, ni mkono wa Mungu, ni mkono wa Yesu.
My God. Ah. Hallelujah.
Kwa hiyo nje kukaa mikononi mwa Yesu is nothing.
Aha.
Kwa hiyo kila mmoja anapaswa kuwa tegemeo lake kuu huyu Yesu mfalme.
Yesu.
Imeleta msamaha, sheria ya dhambi imetoweka msalabani, ndani ya Yesu nimekuwa salama.
Dakika zipatazo 52 tangu saa 2 kamili za asubuhi. Msikilizaji, nipo na mwanazaburi Raymond Chimbuya, bila shaka ndio jina lako halisi.
Yes, naitwa Raymond Lali Chimbuya. Yes, hilo ndio jina halisi.
Mimi napenda kuita Multipurpose kwa sababu moja.
Matt Papas. Mungu ni mwema. Yes.
Hivi karibuni tutakuwa mubashara kupitia Top TV na Top Radio FM.
Yeah.
Kwa hiyo sasa itakuwa ni mubashara kote kote, mtazamaji atakuwa anatazama, lakini pia msikilizaji pia atakuwa anasikiliza kile ambacho utakuwa ukiendelea ukizungumza mwanazaburi.
Yes. Yes.
Mimi kuna jambo moja natamani nilifahamu katika changamoto ipi ambayo huwa inawakumba sana katika kumtumikia Mungu.
Yeah. Changamoto kubwa ambayo huwa inawagusa sana katika kumtumikia Mungu. Kwanza lazima mwenyewe ufahamu kwamba hakuna jambo ambalo halina changamoto.
Yes.
Ingawa hizo changamoto ziko nyingi. Hata kula tu ni changamoto.
Kwa sababu mpaka unawe wakati mwingine utaungua.
Ukila ukishiba sana nayo ni changamoto. Mpenzi ana changamoto, fedha zina changamoto. Kwa hiyo kila jambo lina changamoto.
My God.
Unachotakiwa ni kuovercome zile changamoto.
Aha.
Ya, lakini changamoto kubwa ambazo waimbaji zinatugusa ni hasa hasa ni nia yako ya ndani, lakini kuhusiana na mambo ya production, kuhusiana na mambo ya uchumi na kuhusiana na mazingira mazima kupeleka ujumbe.
Yes.
Na sasa hivi sasa imeibuka tu kwamba of course ni jambo jema sana, waimbaji ni wengi, ni wengi sana, na hilo ni jambo jema.
Naam.
Changamoto kubwa ambayo mimi naiona ni watu kuimba katika roho.
Yeah.
Watu wanaimba maneno lakini hawaimbi katika roho, hawayatendi yale wanayoyaimba. Ile ni changamoto kwa sababu kama tunamwimbia huyu Yawe, huyu Yehova, huyu Mungu, huyu huyu mwenye ufalme, huyu aliyetupa pumzi, tunatakiwa kuimba na kuishi katika mikono yake. Kwa hiyo hii ni changamoto kubwa hasa katika spiritual. La, changamoto nyingine ni masuala ya kiuchumi ambayo ni mambo ya kawaida sana, na hii haipo tu katika uimbaji, ipo kila kona. Kwa hiyo hizi zote ni changamoto, ila tunazishinda kwa sababu tunaye atutiaye nguvu.
Anayetutia nguvu.
Yes, yeah.
Haleluya.
Amen.
Safari na changamoto za waimbaji.
Mimi binafsi nimepata kukuelewa, lakini bado kuna mtu anayejiuliza, huyu Multipurpose Raymond Chimbuya, je, ana hii tu ya mkono?